Ndiyo, kuna mambo nataka tuzungumze pia wakati huu. Ni kuhusu sura ya kwanza ya Mwanzo mstari wa 26 mpaka 28. Yanaonekana mambo matatu ambayo Mungu aliyaweka kwa mwanadamu alipomuumba mwanadamu wa kiroho, Adamu wa kiroho. Anasema Bwana Mungu akasema na tumfanye mtu kwa sura na kwa mfano wetu. Anazungumza katika hali ya wingi. Katika hali ya wingi Elohim. Katika hali ya wingi kwa maana ya nafsi zake zote tatu. Huo ni wingi wa nafsi tatu, sio wingi wa nafsi moja tu, kwa sababu ukifuatilia, ukifanya uchambuzi utaona katika uumbaji nafsi zote zilikuwepo katika kazi ya uumbaji. Roho Mtakatifu alikuwepo, tunaona ushahidi katika kitabu cha Mwanzo sura hii ya kwanza, lakini ukisoma sehemu zingine zinakwambia Kristo ndiye alikuwa msanifu, mbunifu, architecture wa kazi ya uumbaji. Kwa hiyo na yeye alikuwepo. Mungu alipokuwa anasema tufanye hivi, anaumba. Anaumba. Mungu anatamka, alafu Kristo anaumba na Roho Mtakatifu anatamia au anahifadhi kile kilichoumbwa. Kwa hiyo nachotaka nizungumze tu kwamba hapa Mungu anasema kwa nafsi zake zote katika wingi ambayo ni Elohim. Sasa alipomuumba mwanadamu alikusudia mambo matatu. Jambo la kwanza, katika mstari wa 26 mpaka wa 28 nimegundua mambo matatu makubwa ambayo Mungu kama makusudi ya kumuumba mwanadamu. Jambo la kwanza anasema ni kutawala. Kutawala. Anasema wakatawale, wakatawale samaki, ndege, kila kinachotambaa, viumbe vyote. Kwa hiyo Mungu tangu mwanzo alimkusudia mwanadamu awe manager, mtawala, anayefanya management, administrator. Kazi yake ni kuratibu juu ya usimamizi wa mwenendo wa viumbe vingine vyote. Tembo anakulaje? Sisimizi anaishije? Samaki, nyangumi, sato, kwelea kwelea au ni ndege, na vitu vingine vyote. Mungu anamwambia akatawale. Kutawala ni kufanya administration, ni kufanya management, kuhakikisha kwamba vitu ulivyokabidhiwa vinakuwa salama. Kwa hiyo utatumia uwezo wako kuvilinda. Hilo ni jukumu la kwanza ambalo Mungu alipomuumba mwanadamu alimpatia. Lakini jukumu la pili ni kuitiisha nchi. Nchi kwa maana ya ardhi, au kwa maana, yes, kwa maana ya ardhi kutoka pale juu kwenye anga tunapata nchi. Tunapata nchi, ardhi. Kwa hiyo ardhi yote pia Mungu anampatia Adamu aitiishe, aisubdue, aiweke kwenye mamlaka yake. Ni kusudi la Mungu kabisa kwamba mwanadamu angeendelea kuwa hivyo. Alikuwa na uwezo wa kusimamia ardhi mbali na vile viumbe ambavyo Mungu amesema avitawale, lakini hapa tunaona kusimamia vizuri ardhi iweze kumzalia vizuri, iweze kuzaa ama kutoa miche mbalimbali na kuwa na matunda na mahitaji kama ya binadamu yaweze kukidhiwa na ardhi. Pia na unajua mwanzoni Mungu alipomuumba mwanadamu alimpa mboga mboga kuwa chakula, ukiendelea kusoma. Kwa hiyo Mungu alimpa Adamu uwezo wa kutiisha nchi, kuhakikisha kwamba pia anaitunza, anaihifadhi na kuhakikisha inakuwa salama. Nchi kwa maana ya ardhi ambayo Mungu aliumba. Lakini jambo la tatu ambalo ninapenda tuligundue wote pamoja, lakini ni tulifafanue hapa, ni kuzaa na kuongezeka. Kuzaa, kuzaa. Kuzaa, anasema zaeni mkaongezeke, akamwambia zaeni mkaongezeke, na Mwenyezi Mungu akawabarikia. Kwa hiyo swala la uzazi, uzazi kabisa, hii ya kuzaa sio kiroho tu, kimwili ni Mungu alibariki. Aliwabariki Adamu na mke wake waweze kuzaa, wakutane katika Hali ya kimwili wajuane, sio kujuana kwa majina, no, ni lugha ya uficho, lakini hasa ni kukutana katika hali ya kimwili na kuweza kushiriki tendo la ndoa, alafu wapate watoto. Kwa hiyo muunganiko kati ya mume na mke sio kusudi jingine lolote isipokuwa kusudi la kwanza ni uzao ama uzazi. Na ndio maana unaona familia kama haina uzazi, watoto hawajapatikana, kunakuwa na shida. Ni kweli watu wanahitaji kuona matokeo ya hiyo ndoa. Kwa hiyo hilo ni kusudi la Mungu, anasema zaeni mkaongezeke. Kwa hiyo kama una uwezo huu ambao unatoka kwa Mungu kuingia kwenye ndoa, basi ni vema tukazaa na tukaongezeke. Sasa hivi watu wanaogopa sana kuongezeka, wanaogopa kuzaa, anazaa mmoja wawili, maisha inaitwa modern life. Lakini wazazi wetu walituzaa wengi tu. Unakuta familia mtu amezaa watoto 12, 16, yani kwa kawaida tu. Na walikuwa wanaweza kuwalea wote vizuri. Na wakaishi maisha mazuri na wakawapa hata urithi. Lakini siku hizi mtoto mmoja tu anakushinda. Sasa hebu jiulize, mmoja tu pasua kichwa. Lakini wazazi wetu watoto 16 na anawafanyia management vizuri. Ingawa kulikuwa na changamoto za elimu zamani, lakini walikuwa wanapata maisha ya kawaida. Watu wanapata viwanja, wanapata mashamba na kadhalika, na maisha yanaendelea. Sasa hapa wazo langu hasa ni kuzaa na kuongezeka. Kwa hiyo swala hili unaloliona sasa hivi watu hawataki kuzaa, ni watu tu wamechanganyikiwa. Watu wamechanganyikiwa. Kuna wanawake hawataki kuzaa, wanasema nizae nizeeke. Kuna wanaume hawataki kuzaa. Hilo ni tatizo kubwa. Mungu amesema tuzae. Kwa hiyo kuna kuzaa kimwili na kuongezeka kwenye nchi, kuijaza nchi ambayo tayari kwa ameshaiweka. Sio wanyama tu ambao wangeendelea kuwepo, hata binadamu. Kwa hiyo ni mpango wa Mungu kuzaa na kuongezeka. Ndiyo. Lakini pia kuna kuzaa kiroho. Sasa tunapokuja katika swala la imani, kama wewe ni mtumishi basi unatakiwa pia kuzaa. Yaani huduma unayoifanya uzae watoto wa kiroho wengi tu kwa njia ya uinjilisti na mafundisho yako. Na hivyo ndivyo nimeweza kugundua haya mambo matatu katika sura ya kwanza ya Mwanzo mstari wa 26 hadi mstari wa 28. Mambo makubwa matatu. La kwanza ni kutawala, la pili kutiisha nchi, lakini la tatu ni kuzaa na kuongezeka katika nchi au katika ardhi ambayo Mungu alikuwa amewapa waweze kuiishi. Hayo ni mafundisho ya Uzima Tele. Mungu akubariki sana. Shalom shalom. Nimeokolewa kwa neema, ninaishi kwa imani. Amen.